Wa Bato TZ pamoja na Top Zero, ni wakati mwingine tena tunakutana na Sheikh Shafii tuzungumze kwa yale yote ambayo yametokea hivi karibuni. Kubwa zaidi tutagusa kwa lile ambalo lilitokea pale visiwani Zanzibar kwa mwanamama yule kujiita mtume. Imezua taharuki kubwa sana kwa viongozi wa dini, lakini kama Sheikh Shafii ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika nchi yetu, kwa upande wake ana lipi la kuizungumza na anaona mama yuko sawa ama kuna tatizo gani? Asalamu alaykum Sheikh Shafii.
Wa salamu wa barakatuh. Kwema bwana, mambo mazuri, karibuni sana tena sana bwana.
Safi mzima. Mazuri. Sasa naona tujaonana kama zaidi ya mwezi.
Kabisa kazi nilisafiri kidogo, nilikuwa Iringa, Mbeya, Songea, kwa hiyo nimerudi jana inshallah.
Watu wa dawa.
Kazi ya dawa hii ndio kazi ambayo Mungu katupa hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Ziara yenu ya mwezi mzima huko mikoani imezaa matunda gani?
Mambo mazuri, watu wanaelewa wanachotakiwa kufanya, kumwabudu Mola wao, kwa sababu cha msingi duniani tumeumbiwa iko, mengine yote yanafuata tu haya. Sijui maisha mazuri, kula vizuri, kulala vizuri ni maisha ambayo yanafuata. Lakini cha msingi tulichoumbiwa hasa, lengo kabisa ni kuja kufanya ibada ya kumrejea Mola wetu ili tukaishi vizuri tunapokwenda. Na ukitaka kulijua hilo, ndio maana sasa kuna muda maalum wa kuishi katika dunia. Yaani kama tungekuwa tumewekwa duniani kwa ajili ya kustarehe tu, kulikuwa hakuna haja tena ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani tungekuwa tunastarehe tena mpaka maisha yetu yote. Lakini ndio maana nafika mahala, kuna mahala tunakufa. Tunakufa kwa sababu gani? Yaani tayari ni kile ni kipimo, ni kiwango ambacho umeshakaa muda wako wa kufanya ibada umemalizika. Kwa hiyo unatakiwa ukarejeshe kwa Mwenyezi Mungu kile ambacho ulichotumwa kukifanya. Kama vile mtu katumwa dukani anatakiwa arejeshe majibu kwamba kapata au kakosa. Kwa hiyo na sisi Mungu alipotuleta duniani, alituleta kwa lengo la kufanya ibada. Kwa hiyo hapa napo kuna miaka maalumu ya kukaa. 60, 70 utakuwa umemaliza. Ukizidishiwa 80, 90 itakuwa ni zawadi. Lakini zawadi yake ya Mungu inakuwa na masharti makubwa sana. Bato huwezi kwenda miaka 80 ukabaki katika ujana ule ule au ukabaki katika utoto ule ule. Kwa hiyo unapofika miaka 80, 90 kwenda mbele, Mungu anakuvunja viungo. Kukuvunja viungo manake mwili wako unarudi katika udhalili. Kwa mtu akiwa na miaka 90, 100, 85 hata kutembea kwake kunakuwa sasa ni shida. Kwa hiyo ni ziada, lakini ziada iliyopewa ina masharti. Masharti yake ni Mungu kule kukuvunja viungo. Kwa hiyo unarudi katika udhalili. Lakini mwisho 60, 70 unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu kama ana 59 anajua anacheza na mmoja, kama ana 60 yuko kwenye danger zone. Saa yoyote atarejea kwa nani? Kwa Mola. Kwa hiyo nini sasa umebeba cha kwenda nacho kwa Mungu? Hiki ndio kitu muhimu sana cha kuzingatia, kwa sababu huendi kule ukiwa na magari, hauendi kule ukiwa na makampuni, hauendi kule ukiwa na pesa, hauendi kule ukiwa na biashara zozote. Utakwenda kule na kile ambacho ulichokifanya katika moyo wako, yani ulichofanya matendo yako. Lau kama kwamba pesa zilikuwa zinamfanya mtu aishi, basi kuna watu matajiri wao wangeishi zaidi kuliko sisi. Lakini uwe na pesa usiwe na pesa, uwe mzima usiwe mzima, ikifika mahala bwana Bato, umri umemalizika wa kufanya ibada, sio wa kuishi maisha bora. Watu waelewe, wa kufanya ibada, sio wa kutengeneza magari wala biashara, wa kufanya ibada. Ukimalizika utarejea kwa Mola wako. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwaambia watu, ndio maana tunapita mikoani tunasema jamani, tumrudie Mungu wetu. Kwanza dalili za kiyama zimekaribia, lakini umri unaenda, tutakwenda kaburini, hatujui siku hiyo gani tunaondoka kwa Mungu. Tumebeba nini cha kwenda nacho kaburini? Ndio unapata ule usemi, umetoka katika tumbo la mama yako huna kitu, lakini duniani bado ukatafuta vitu. Siku ya kufa utakufa, huondoki na kitu, utaviacha hapa duniani. Lakini siku ya kiyama Mungu atakuuliza kuhusiana na vitu. Bato, kama una gari, Mungu atakuuliza ulifanyia nini gari yako? Ulitongozea wanawake kwa pesa zako? Ulizini watoto watu kwa pesa zako? Ulijifanya jeuri au kitu gani? Kama una pesa, Mungu atakuuliza pesa zako zilifanya nini? Uliwasaidia maskini? Uliwasaidia mayatima? Uliwasaidia wasiojiweza? Ulitengeneza misingi mizuri? Na wewe kama kiongozi, iwe wa nchi, iwe kiongozi wa dini, iwe kiongozi wa nyumba, uwe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sharti Mungu naye atakusimamisha katika uwanja siku ya Kiyama.
Shehe, umetupa darasa fupi lakini nzuri, limeshiba kweli kweli, kwamba watu wajitafakari, muda sahihi ndio huu wa kujitafakari kumrejea Mola wao. Tuanzie hapa visiwani Zanzibar, Nadhani siku za karibuni kumeibuka mwanamama ambaye alijitokeza na kusema ya kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mambo yamekuwa mengi sana. Shehe, nimeona nikuulize kwa sababu ni kiongozi wa kiimani na sio rahisi kwa upande wa dini ya Kiislamu mtu kujiita mtume. Hivi vipi?
Kwanza tutafsiri neno mtume. Bwana Bato, ukisema mtume kilugha, yani kwa lugha Kiswahili tukisema mtume, sawa, tukisema mtume, kwa mfano ukienda kwenye simu yako ukaingia katika Facebook pale, unataka kuongea na mtu inbox, ule uwanja unaitwa messenger, kwa maana ujumbe au mtume, messenger. Ule ni utume wa kilugha, yani wa kimaongezi, sawa sawa na mimi kukutuma Bato na kutuma nenda sehemu fulani, tutakuita mtume kwa sababu umefanyaje? Umetumwa. Lakini utumwaji wako ni wa kilugha ambayo mimi sasa ndio nimekutuma Bato. Tunaweza wewe tukakuita mtume, huyo katumwa. Lakini kuna utume unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao utume ule hapewi kila mtu, anapewa mtu special ambaye yeye ndo anayekuwa mtume. Na utume hasa ukisoma katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, umekuja katika kizazi cha Ibrahimu alayhi salam, ndipo ulipopatikana utume. Kizazi cha Ibrahimu alayhi salam, Mungu alikibariki akakifanya kutoka kwao watatoka mitume na manabii. Sasa ukichukua kizazi cha Ibrahimu unapata watoto wawili, unampata Ismaili, unampata Isihaka, wakinabii wale, achana na watoto wengine sita waliozaliwa na Ketura kwa Ibrahimu. Lakini Ishaka na Ismaili ndio kizazi ambacho kilichokuja kutoa manabii. Unapomsoma Isihaka alimzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Bani Israeli, ambao asilimia kubwa pale ukianzia kwa Ibrahimu ndio waliopata nini? Unabii. Walipata sana unabii kutoka katika kizazi hiko. Kwa hiyo huu unabii umekuja kwa Waisraeli na unabii umekuja kwa Waarabu. Ukisoma Mathayo 21:43 Yesu anasema, tazama ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu, nao watapewa taifa jengine ambalo ndio Waarabu. Kwa hiyo unabii na utume kwa sasa umekuja kwa Waarabu na wana wa Israeli. Ili mtu awe mtume sharti atueleze kati ya Mwarabu na mwana Israeli, yeye ni nani katika fungu hilo?
Kwa hiyo yuko upande huu.
Yuko upande upi sasa? Sasa sitokee mdengereko kashiba dengu huko anakuja anatangaza na mimi naye mtume. Labda atuambie utume wake ni ule utume wa kutumwa na mtu, sio utume wa kutumwa na Mwenyezi Mungu wa kisheria.
Anakwambia akaoteshwa, lakini akajua ndotoni na Mwenyezi Mungu akapewa huu utume yule mama.
Kuoteshwa. Sasa Mungu hatoi kwa staili hiyo ya kusema yeye kwamba yeye kaoteshwa. Siku zote manabii wa Mungu 6:45 Yohana ukisoma watakuwa wamefundishwa na Mungu. Yaani manabii siku zote hawafundishwi na mwanadamu, watakuwa wamefundishwa na Mungu. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani hata Mtume Muhammad, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad asemi kwa matamanio yake mwenyewe, Mungu ndiyo anayemsemesha. Allamahu shadidul quwa, amefundishwa na malaika ambaye aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utume mtu sio kwa sababu ya kuota ndoto. Utume sharti uwepo dalili za kuwa mtume, Mungu mwenyewe ndo anazozileta. Lakini chengine sasa, yeye anaposema kaota ndoto, kila mtu anaota ndoto, hakuna mtu asiyeota ndoto. Shetani huwa anakuingiza katika ndoto na kukutangaza wewe ni mtu aina fulani, na anakupambania. Kwa nini? Lengo lake shetani akikupata wewe kuwa mtume, alafu kwa sababu jamii inakubali mitume kama jamii yetu nyingine ya Kikristo, ili mtu apate wafuasi aseme mimi mtume. Na ndio maana tunakuta tuna mitume mingi katika Ukristo. Lengo nini sasa? Lengo kwamba ukishatangaza wewe mtume, na jamii ya sasa ilivyo isivyotaka kutambua maandiko yalivyo na kusoma, wakishaona mtume kafanya ishara na maajabu, akili zinawaambia kwamba yule ndio nani? Mtume. Wakati Yesu hizo ishara na maajabu Yesu alishasema katika Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu. Kwa Kwa hiyo neno maajabu na ishara lisikupe shida, na maajabu yamkini wapate kuwapoteza hata walio wateule.
Ishara kubwa.
Kwa nini? Kuna watu wao wanapenda zile ishara na maajabu, ile wanaamini kwamba huyu, ndio maana kila mtu akija
Kwa hiyo kumbe hao wanaojiita mitume kwa ambao tuko nao katika kizazi hichi na wakati huu wana uwezo pia wa kufanya maajabu.
ishara na maajabu inafanyika, si mchezo tule ambao wa kuchezwa tu.